Nikukumbushe, pesa sio za wapagani,
Ngomba ndakwibutsa kandi, amahera si y'abantu batazi Imana, amahera ni y'abantu b'Imana.
pesa ni za watu wa Mungu. Sasa kuna mtu anajitenga,
Hariho umuntu aca yitandukanya
anasema hayo ni ya dunia,
akavuga ati ayo mahera ntayisi, jewe sinshobora kuyakoresha, ibyo ntibindaba, jewe nja mu ijuru.
hayo ni ya dunia, hayanihusu mimi, mimi naenda mbinguni. Nataka nikwambie, kuna watu wamesema hayo,
Ngomba ndakubwire, hari abantu bavuze ibyo
wanafikiri wanaenda mbinguni kesho,
bibaza yuko bagenda mu ijuru ejo,
lakini mpaka wamezeeka hawajaenda bado.
kugeza bashaje ntibaragenda, bacara.
Mateso ni makubwa,
Imibabaro ni myinshi,
anashindwa hata kupanda michikichi,
arananirwa no gutera ibigazi,
anashindwa kupanda machungwa, anasema tunaenda mbinguni.
arananirwa no gutera imicungwe, avuga ati icyo tuja mu ijuru, ibyo ngo ntibituraba, ibyo ni iby'isi.
Hayo hayatuhusu, hayo ni ya dunia. Sasa nataka kujiuliza,
Ngomba ndababaza,
hivi huyu mtu anayesema yeye yuko mbinguni,
mbega uyu avuga aba ari mu ijuru
yupo Rusesa au hayuko Rusesa?
araha mu Rusesa canke ntaraha mu Rusesa?
Yuko mbinguni, hali chakula,
Ari mu ijuru, nta byo kurya afise,
hahitaji kusafiri.
ntiyifuza yuko yafata urugendo.
Tumejitenga,
Twitandukanyije,
tunaacha mambo mazuri ambayo Mungu alituandalia.
twahevye ibintu by'Imana yaduteguriye.
Amen.
Amen.
Na nimshukuru mtangulizi wangu, amefundisha vizuri sana.
Shimira Imana uburyo twabananje kwigishaniza neza.
Asante sana, umeeleza kuhusu vizuizi,
Twarigishanyije ku bintu bishobora kuba intambamyi,
lakini nikawa nashangaa kana kwamba tuliandaa pamoja,
ariko kandi ndatangara kumengo twari twateguriye hamwe.
yaani somo letu linafanana.
Icigwa cyacu birasa.
Naomba fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndagusabe ugurure Bibiliya yawe mu Byakozwe n'Intumwa.
Wakati tunapoenda tunaita kusozera,
Wakati tunakwenda kumalizia,
tusome Matendo ya Mitume
tugende kusoma mu Byakozwe n'Intumwa
14 mstari wa 8.
14 ku murongo w'umunani.
Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho, akaona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
Ndasoma mu izina rya Yesu. Avuga ati: Lusitira hari umugabo yararemaye ibirenge, ahereye aho yakavuriye mu nda ya nyina, ntaho yari yarigeze gutambuka. Uwo yumva Pawulo avuga, nawe amuhanze amaso, abona ko afise ukwizera ko gukira. Avuga n'ijwi rirenga ati: hagarara n'ibirenge byawe, hagarara n'ibirenge byawe weme. Arabaduka, aratubuka, aratambuka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Naomba tumalizie kwa maneno haya machache.
Ndabasabe dusozere kwa aya majambo makeyi.
Naomba kuzungumza kuhusu imani.
Tugomba tuvuge ijambo ryo kwizera.
Jana nimezungumza siri ya kupata muujiza.
Nijoro ndaravuze ibanga ryo kuronka
Ili uweze kupata muujiza wako,
kugira ubone ibitangaza,
lazima ufanye jambo la tofauti na watu wengine.
bitegerezwa yuko ukora ikintu gitandukanye n'abandi bantu.
Tukaona watu waliofanywa miujiza kwenye Biblia
Turabona abantu bakorewe ibitangaza muri Bibiliya,
ni wale ambao walifanya vitu tofauti na mazoea.
ni bajya bakoze ibintu Bitandukanye n'uko bari bamenyereye.
Ni wale ambao walifanya vitu tofauti.
Nibajya bakoze ibintu bitandukanye.
Tukaambiwa ya kwamba ni vizuri usizoee.
Twarabwiwe yuko si byiza ko womenyera.
Ni kweli mambo yote yanapaswa kuwepo kwenye historia.
Mu kuri ni ngombwa ibintu byose ko byoba mu kahise.
Ni kweli lazima tujue kanisa hili lilianza mwaka gani.
Ni ngombwa dutahure mbega ishengero ryatanguye umwaka uwuhe.
Ni kweli lazima tujue mambo yaliyofanyika miaka iliyopita.
Ni ngombwa dutahure ibikorwa byakozwe mu bihe byatambutse.
Lakini tunapofika hapo lazima tuangalie mbele zaidi.
Ariko kandi naho tuba tugeze ngaho, ni ngombwa turabe imbere,
Tusibakie tu kwenye yale mambo yaliyopita.
ntitugume muri bya bindi byatambutse.
Kama tukibakia kwenye mambo yaliyopita, maana yake hatuendelei.
Nimba tubandanya kuguma mu byahise, ntitwoshobora gutera imbere.
Ni sawa na mtu anaenda mbele lakini anaangalia nyuma.
Bisa n'umuntu agenda imbere ariko kandi aguma araba inyuma.
Sasa anaweza kapamia vitu
Arashobora guca ku bintu
kwa sababu haangalii mbele.
kubera adashobora kuraba imbere.
Watu wengi wanaofika mahali ambapo wanabakia kwenye historia,
Abantu benshi igihe bace ku kahise kawe,
hawa watu hawana jipya.
nta bishasha kuri we bibaho.
Hawa watu wanasimulia mambo ya zamani.
Aba bantu bavuga kahise ka kera.
Yale mambo ya zamani yalikuwepo wakati ule.
Bijya bintu bya kera byariho mu kiriya gihe cya kera.
Yale mambo yalitusaidia wakati ule.
Ayo ibyo bintu byadufashije mu kiriya gihe cya kera.
Kwa wakati wa leo tunahitaji kuweka mambo ya leo mbele yetu,
Ariko kandi muri iki gihe hakenewe imbono y'iki gihe nyine.
ili kwamba tutembee na wakati tulio nao.
Bitegetswe ko tujyana n'ibihe dufise.
Sikiliza nikwambie rafiki,
Umviriza ndakubwira nshuti,
nataka kuzungumza kuhusu imani.
ngomba kuvuga ku bijyanye n'ukwizera.
Watu wengi wana imani,
Abantu benshi barafise ukwizera,
lakini katika imani hiyo
ariko kandi mu kwizera kwawe
naomba usifunge mawazo yako.
ndagusaba ntiwugare ibyiyumviro byawe.
Tangulizi amesema kuna vizuizi,
Uwatanguye yavuze ati hari intambamyi,
kuna vitu vinaweza kukuzuia kuendelea mbele.
hari intambamyi zishobora gutangira kubandanya.
Mtu anaweza kuwa na imani kama historia.
Umuntu ashobora kubana ukwizera kandi akabana n'akahise.
Watu wote tuna imani,
Abantu bose turafise ukwizera,
na ndiyo maana tunakuja kanisani, tunamwamini Yesu.
nicyo gituma tuza mu rusengero, turizeye Yesu.
Lakini kinachonisumbua kidogo,
Ariko kandi ikintu kintangaza gatoya,
Yesu tuliyemwamini tunamjua?
mbega uwo Yesu twizeye turamuzi?
Tunamwamini Yesu wa aina gani?
Twizeye Yesu y'ubwoko ki?
Tunamwamini Yesu mwenye uwezo gani?
Twizeye Yesu afise inkomezi ki?
Mwenye mamlaka ya aina gani?
Afise ububasha bumeze gute?
Wakati mwingine akili zetu zinatufunga.
Ariko kandi mu kindi gihe ubwenge bwacu buratwugara.
Tunamtazama Yesu kama binadamu,
Turamuraba Yesu nk'umwana w'umuntu,
tunazungumza Yesu kama mtu maarufu,
turavuga Yesu nk'umuntu asanzwe cyangwa umuntu w'agaciro.
hatumuongei kama Mungu mzima,
Ntitumuvuga nk'uko ari Imana,
hatuongei kama Mungu mwenye mamlaka.
ntitumuvuga yuko ari Imana muri ibi bihe.
Na wakati mwingine tunamtazama katika sura tofauti.
Mu kindi gihe turamuraba mu ishusho isanzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunamwangalia na tunamsema kwa sura tofauti.
Yesu tunamuraba mu ishusho zitandukanye.
Sikiliza nikwambie,
Umviriza ndakubwire,
watu wengi waliomo kanisani
abantu benshi bari mu ishengero
wanamwamini Yesu na wana mpango wataenda mbinguni,
barizeye Yesu kandi barafise ibyizigiro ko bazoja mu ijuru,
lakini hawana mpango wa jinsi Yesu atakavyowasaidia wakiwa hapa.
ariko kandi nta byiyumviro bafise mbega Yesu azobabonekera gute bakiri ngaho.
Wana mawazo ya kwenda mbinguni peke yake.
Bafise ibyiyumviro byo kuja mu ijuru,
Hawajui kwamba anaanzia leo.
ntibashobora gutora yuko ashobora gutangura uyu munsi.
Jana nimesema Yesu ni rafiki wa wote wenye taabu.
Nicyo ryaravuze yuko Yesu ni umugenzi ku bantu bose bamwifuza.
Yeye kila mahali anatafuta watu wenye shida,
Aho ariho hose we ararondera abantu bafite ibibazo,
anawatafuta ili awasaidie.
arabarondera kugira abafashe.
Lakini pia Biblia imetuambia
Ariko kandi Bibiliya yabivuze,
inategemeana na jinsi unavyoamini.
bivana n'uburyo wizeye.
Ndiyo maana kwenye imani kuna imani zingine ndogo ndogo.
Nicyo gituma mu kwizera ariko kwizera ukundi gutandukanye.
Kuna imani kubwa ya Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Mwanzo
Umviriza ndakubwire, turavye mu gitabo c'Itanguriro
sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28,
igice ca mbere kuri 26 gushika 28,
Biblia inasema Mungu akawabariki hao wanadamu,
Bibiliya iravuga ati Imana ihezagira abantu,
akawaambia zaeni mkaongezeke.
arabarira nti mubyare mwunguke,
Akawaambia tena sio hivyo tu, mkatawale,
arabarira kandi si ibyo gusa, gende muganze,
mkatawale samaki wa baharini,
mugende muganze ifi zo mu biyaga,
mkatawale ng'ombe, mkamiliki mali.
mugende muganze inka, mugende muganze n'ubutunzi bwose.
Sasa sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wanamtarajia Yesu aje peke yake.
Umviriza ndakubwire, abantu benshi barifuza ko Yesu ari imbere yawe,
Hawataki kujua kwamba wao wanahusika kwenye utawala.
ntibashobora gutahura yuko nawe afite uruhara muri ubwo butaka,
Hawataki kujua kwamba wao wanapaswa kuwa na mapesa.
ntibashobora gutahura yuko bobo bashobora kubana n'ubutunzi,
Hawataki kujua kwamba mali ni mali yao.
ntibashobora gutahura yuko kandi ari ubutunzi bwabo,
Hawajui ya kwamba Mungu amewaumba ili wamiliki pesa.
ntibashobora gutahura yuko Imana yabaremye kugira baganze amahera.
Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise kidogo.
Mufate ukuboko mugenzi wawe munyiganyige,
Muulize, unaamini kama mali ni za kwetu?
umubaze ati mbega ubutunzi ni rwacu?
Watu wengi wanaenda wanalia,
Abantu benshi bagenda bararira,
wanateseka, wameharibikiwa, wanasema tutaenda kupumzika mbinguni.
barameze nabi, bononekariwe, bavuga ati tuzogenda kuruhuka mu ijuru.
Nataka nikwambie rafiki, kama una imani ya kwamba Mungu ameumba vyote kwa ajili yako,
Ngomba ndakubarira mugenzi, nimba ufise ukwizera ko Imana yaremye ibintu byose ku bwawe,
shetani atakutesa hapa duniani,
Satani azokugira nabi ngaha mw'isi.
na inawezekana hata mbinguni usiende,
Birashoboka no mu ijuru ntugende,
kwa sababu ninachokijua, nyumba yenye njaa
kuko mu byo nzi inzu ifise inzara
hiyo haina amani.
iyo nta mahoro igira,
Hakuna amani.
nta mahoro ariho.
Mme na mke hawana amani, watoto na wazazi hawana amani,
Abubakanye nta mahoro ariho, ababyeyi n'abana nta mahoro ariho,
kwa sababu wana njaa.
kubera barafise inzara.
Na kwa sababu ya kutokujua pia,
Bivanye no kuja gutahura kandi
naweza kusema haya ni mapenzi ya Bwana,
baribaza yuko ibi biva ku Mana.
basi sisi tuko hivi hivi, basi ni mapenzi ya Bwana tuwe maskini,
Natwe reka tube uku nyene uku nyene. Urumva n'ubuntu bw'Imana ni uku nyene n'uku nyene.
ni mapenzi ya Bwana tulale njaa.
Ni ubuntu bw'Imana kugira turara inzara.
Fungua akili yako ujue ya kwamba Mungu ameweka kila kitu kwa ajili yako.
Ugurura ubwenge bwawe, utahure yuko Imana yasizeho ikintu cyose ku bwawe.
Ndiyo maana kabla ya kumuumba binadamu,
Nicyo gituma n'Imana yaremye umwana w'umuntu,
Mungu alitengeneza bustani.
Imana yararemye itongo,
Mungu akaweka machungwa humo.
irashyiramo amacungwa,
Mungu akaweka avocado humo.
Imana irashyiramo n'ibitungwa,
Mungu akaweka ndizi humo.
irashyiramo n'ibiti,
Mungu akaweka magazi humo.
irashyiramo n'amananasi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Baada ya hapo binadamu ndipo akawekwa
Mw'icyo gihe ni umwana w'umuntu yashyirwamo kugira ngo anezererwe,
ili yale afurahi, amtukuze Mungu, Mungu aliyeweka vyote.
ashimire Imana. Imana yashyizeho byose.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mpendwa, naomba nikukumbushe, pesa sio za wapagani,
Ngomba ndakwibutsa kandi, amahera si y'abantu batari Imana, amahera ni y'abantu b'Imana.
pesa ni za watu wa Mungu. Sasa kuna mtu anajitenga,
Hariho umuntu aca yitandukanya
anasema hayo ni ya dunia,
akavuga ati ayo mahera ntay'isi, jewe sinshobora kuyakoresha, ibyo ntibindaba, jewe nja mu ijuru.
hayo ni ya dunia, hayanihusu mimi, mimi naenda mbinguni. Nataka nikwambie, kuna watu wamesema hayo,
Ngomba ndakubwire, hari abantu bavuze ibyo
wanafikiri wanaenda mbinguni kesho,
bibaza yuko bagenda mu ijuru ejo,
lakini mpaka wamezeeka hawajaenda bado.
kugeza bashaje ntibaragenda, bacara.
Mateso ni makubwa,
Imibabaro ni myinshi,
anashindwa hata kupanda michikichi,
arananirwa no gutera ibigazi,
anashindwa kupanda machungwa, anasema tunaenda mbinguni.
arananirwa no gutera imicungwe, avuga ati twe tuja mu ijuru, ibyo ngo ntibituraba, ibyo ni iby'isi.
Hayo hayatuhusu, hayo ni ya dunia. Sasa nataka kujiuliza,
Ngomba ndababaza,
hivi huyu mtu anayesema yeye yuko mbinguni,
mbega uyu avuga aba ari mu ijuru?
Yupo Rusesa au hayuko Rusesa?
Araha mu Rusesa canke ntaraha mu Rusesa?
Yuko mbinguni?
Ari mw'ijuru?
Hali chakula,
Nta byo kurya afise?
hahitaji kusafiri.
Ntiyifuza yuko yafata urugendo.
Tumejitenga,
Twitandukanyije,
tunaacha mambo mazuri ambayo Mungu alituandalia.
twahevye ibintu by'Imana yaduteguriye.
Biblia inasema
Bibiliya irabivuga
katika Isaya ya kwamba mkitubu mtakula mema ya nchi.
mwavugishijwe n'Imana Yesaya, niyo mwihana muzoronka ibyiza by'isi.
Mema ya nchi ni yapi?
Ibyiza by'isi ni ibyaha.
Huko kwetu tumehubiri sana,
Hari iwacu twavuze ubutumwa cyane,
tukasema acheni mambo ya dunia.
turavuga ati nimuhebe ibintu by'isi.
Watu wakajitenga na pesa, wakajitenga na hela,
Abantu benshi baritandukanya n'amahera, baritandukanya n'amahera, baraba abantu batagira ikintu.
wakawa maskini. Mwisho tukajikuta tunakusanya watu maskini kanisa.
Mu nyuma twasanze ishengero ryose rigizwe n'abantu ba ntahonikora.
Maskini ndio wamekusanyika.
Ba ntahonikora nibo usanga bakonganye.
Inapofika wakati wa kujenga jengo kama hili,
Hageze igihe cyo kubaka ishengero nk'iri,
ndipo tunaanza kuhangaika.
aho niho dutangura kubona yuko bitameze neza,
Tunawachangisha hao hao.
dutangura kubasaba imisoro abo bantu nyene ni ba ntahonikora, bazotanga amahera yawe.
Sasa ni maskini, wanatoa pesa gani? Tuliwaambia waache vya dunia.
Twarabariye abantu baze
Kwa hiyo ni kama tuliwachanganya.
kuko twarabavanze.
Mwisho tunawalaumu.
Harageze igihe twangura kubabona nabi.
Nini hamtoi?
Mwebwe nabwo muhe mutanga imisoro, muhe mutanga amahera make,
Kwa nini mnatoa hela kidogo? Unaona kwenye jengo kama hili,
muhe wubaka ishengero nk'iri.
unaona mtu amejitahidi,
Wabonye umuntu yagerageje agatora na mikoro,
anachukua na maiki, anasema najisikia kumtumikia Mungu,
ndiyumva gukorera Imana,
alafu anasema nimetoa shilingi 2000.
akavuga yuko atanze amahera 2000.
Kulingana na mafundisho ni kweli anatoa, lakini ukimfuatilia huko
Bivanye n'inyigisho aratanga, ariko kandi ugerageje gukurikirana umu
huko, huyu mtu ni kama haelewi.
biraboneka neza umuntu udatahura.
Huwezi kutoa shilingi 2000 kwa shughuli ya milioni 20,
Ushobora gutanga 2000 ku bikorwa bizotwara miliyoni 20, imiliyoni 50.
milioni 50. Ukitoa 2000 tunafika saa ngapi?
Utanze 2000, mbega tuzoshika ryari?
Muulize jirani yako, hivi una habari kama pesa ni za kwetu?
Mubaze mugenzi wawe, mbega uribaza yuko amahera ari yacu?
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Inategemeana na unavyomwangalia Yesu,
Biravana n'uburyo baraba Yesu,
vile unavyomwamini Yesu.
uburyo bizeye Yesu.
Anasema alipigwa,
Aravuga yuko yakubiswe,
aliacha utajiri
yasize ubutunzi
ili sisi tuwe matajiri.
kugira twebwe tube abatunzi.
Lazima utoke kwenye mawazo hayo.
Ni ngombwa uve mu byiyumviro nk'ibyo.
Inawezekana umefungwa kwenye mawazo, akili yako haiangalii vizuri, ni kama umejiroki mahali.
Birashika ugwawe mu byiyumviro, ubwenge bwawe ntiburaba neza, ni nk'uko umengo wiyugaye ahantu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Wangapi mnanielewa?
Sinzi ko muntahura, sinzi ko muntahura.
Wangapi mnanielewa? Mshike mkono jirani yako, mwambie tuko tunasozea.
Mushike, fata ukuboko muwete, turasozera.
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Wakati mwingine sijajua huko,
Mu bindi bihe sintahura neza,
lakini kule kwetu tunahangaika.
ariko kandi hari iwacu mu kuri turamererwa nabi, abakozi baramererwa nabi,
Wachungaji wanahangaika, wanapiga kelele, wanahamasisha kanisa kwamba kanisa, hebu tujitoe.
barakoma induru, barabwira ishengero kugira ishengero ryitange.
Nisikitike kidogo
Reka mbanze mbare gatoya,
kwamba wao ndio waliowalisha sumu.
kwa sababu biboneka neza yuko abantu umengo nibo babahaye ubumara.
Asema hiyo mali ya cheni.
Bababwira ati ubwo butunzi nimubureke, ntutegerezwa kubana na butike, nta mudugu urekuriwe,
Hutakiwi kuwa na duka, hutakiwi kuwa na gari, hutakiwi kuwa na nyumba, maana tuko tunaenda zetu kwa Baba.
nta n'inzu urekuriwe, kuko twe tugenda iwacu mu ijuru.
Tunapofika wakati ambao tunahitaji maendeleo,
Hageze igihe tuba dukeneye ibintu by'iterambere,
tunaanza kuwalaumu,
tumanza kurabana,
na tunapowalaumu
tutanguye kubabona nabi,
mambo yamekuwa magumu sana.
ibintu byakomeye.
Nimeshuhudia kwa macho yangu,
Jewe ndariboneye ubwanjye ku maso yanjye,
kuna wachungaji wengi wamekufa kwa pressure,
harimo abantu benshi bapfuye ku bw'umutima,
kwa sababu wanayoyaongea hayaeleweki,
kubera ibyo bavuga ntibitahurika.
na wengine wamewapinga waziwazi,
Abandi nabo bababwije ukuri mbona kubone,
wanasema wewe umepotea
bamubwira ati wewe wazimiye
kwa sababu unatafuta vya dunia.
kubera urondera by'isi.
Na mimi ninapoyafuata hayo ninagundua kitu Biblia inasema, kile upandacho
Nanjye maze gukurikira ibyo, ntahura cyo Bibiliya ivuga, kiriya cyo wateye nicyo uzimbura.
ndicho utakachovuna. Kwa hiyo kuna hatari ya kwenda upande mmoja.
Hariho ukuntu dushobora kugenda mu gice kimwe.
Ndugu zangu, tunaishi katika nyanja mbili.
Abantu mutari ko tubaye mu buryo bubiri, tubaye kubw'umutima kandi turabaye kubw'umubiri.
Tunaishi kiroho, lakini tunaishi kimwili. Lazima tutembee na mambo yote mawili.
Ni ngombwa dutahure ko tugenda ibintu byose by'umubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Nimekuwa najaribu kufuatilia
Naragerageje gukurikirana
wachungaji wengi
abakozi b'Imana benshi
wana maisha magumu sana,
bafise ubuzima bugoye,
wana mateso, wanajitoa, wanafundisha,
barafise umubabaro, baritanga, barigisha,
lakini maisha yao magumu.
ariko kandi ubuzima bwawe n'ubuzima bugoye.
Naomba nizungumze na wewe kwa muda mchache kwamba ufungue mawazo yako,
Ngomba mvugane nawe, wugurure ibyiyumviro byawe,
uanze kutazama
utangure kuraba
ili angalau Mungu atubariki.
kugira ngo na buri Imana iduhezagire.
Kuna namna fulani ambavyo tumefunga baraka yetu
Haragera igihe kimwe ukaba imeza yacu twayugaye
kwa sababu ya imani tu ambayo haiko sawa,
bivanye mu kwizera kutari mu kuri,
kwa sababu tumefunga akili zetu,
kubera twayugaye ubwenge bwacu,
hali zetu ni mbaya.
ubuzima turimo ni bubi.
Tangulizi wetu amesema wengine ni wagonjwa.
Abandi harageze ko bavuga ko barwaye.
Ni kweli kabisa, afadhali ukaugua mwili,
Ni byoba byiza yuko ndogwara ku mubiri,
lakini ukiugua huko
ariko kandi urwaye mu bwenge
huwezi kujua kama unaumwa.
ntushobora gutahura yuko urwaye.
Kwa hiyo hata watu wakikusaidia, nasema rafiki, tukupeleke hospitalini, wewe unawashangaa, nasema kwani una shida gani?
N'abandi bashobora kugufasha, avuga ati tugutware ku bitaro, wowe uca ubatangara, mfise ingorane nke, je ndakomeye,
Mimi ni mzima. Kwa sababu kuna kitu ambacho hujui.
kuko hari ikintu kimwe udatahura.
Na watu wengi wana ugonjwa wa kutokujua kama hawajui.
Hariho abantu benshi bafite ubwenge bwo kudatahura kandi niko ntibatahura.
Kutokujua kama hujui
Kudatahura yuko udatahura ni ingorane.
ni tatizo. Watu unaweza ukaona wanarukaruka, wanasema tunaenda mbinguni, lakini yale yanayotakiwa
Abantu ukabona basimbasimba bavuga ati tujye tuja mu ijuru, ariko kandi bijya byankenerwa ntibabikora.
hawafanyi. Leo hii ni aibu,
Uyu munsi ni isoni,
mtumishi wa Mungu ambaye wote tunasema huyu ni mtumishi wa Mungu,
umukozi w'Imana, abantu bose tuvuga yuko ari umukozi w'Imana,
na Mungu amemheshimu, amemuita na kumweka mbele yenu,
n'Imana iramwubaha, yaramuhamagaye,
amemweka mbele yenu,
yaramuhamagaye amushyira imbere yanyu, ariko kandi afite ubuzima bugoye,
lakini ana maisha magumu, hata mahali pa kulala hana.
n'ahantu ho kuryama ntafise.
Ni jambo baya sana.
Ni ikintu kibabaje.
Fungua akili yako, Roho Mtakatifu akusaidie.
Ugurura ubwenge bwawe kugira ngo Mpwemu yaragufashe.
Mahali tuliposoma
Ahantu twasomye
Paulo akiwa anahubiri,
Pawulo yariko arasigura,
kama nilivyosema jana, kuna watu wanakuwepo kanisani
nk'uko ndavuze nijoro, harimo abantu bari mu rusengero
lakini hawafanyi jambo linaloweza kuwasaidia.
ariko nta kintu na Benshi bariko barahunikira hunikira
Kama vile wewe unavyosinzia hapo.
nka yasinzira.
Mshike mkono jirani yako, mtikise, muulize, unasinzia rafiki?
Mufate ukuboko ikiganza umubare kubera ko asinzira, mubwire byuka.
Mwambie amka. Haleluya.
Haleluya.
Wewe wakati anahubiri, kuna watu walimkodolea macho.
Igihe yariko arasigura, harimo abantu bamupfyuriye amaso.
Baada ya hapo wakasinzia, wanaenda na
Muri icyo gihe barasinzira, barasinzira,
wanajikaza tena
barasinzira.
kwa muda mfupi, wanaenda tena.
Umwanya mutoyi bakagenda.
Lakini akawepo mtu kiwete.
Icyo gihe habaho umuntu inyunyutse.
Huyu mtu alikuwa macho.
Uyu muntu yari yiteze rwose.
Huyu mtu akamsikia Paulo.
Uyu muntu arumva Pawulo,
Huyu mtu hakuwa na mchezo.
nta muyuba yari afise.
Yeye amemkazia macho,
We yabandanije ashinga ijisho Pawulo, aramutahura Pawulo.
anamwelewa Paulo. Alipokuwa ananyosha mkono namna hii, Paulo alimuona na yeye anaenda.
Igihe yagorora ukuboko, nawe nyine yaramubonye ko agorora ukuboko.
Kila alipojitikisa kwa namna fulani,
Igihe yiyigaje akaja ahantu,
alimuona naye anafuata kwa macho.
nawe nyine yarabona yuko aramukurikirana.
Alipomwangalia,
Igihe yamuravye,
Roho wa Bwana akamwambia, huyo
Mpwemu Yera aramubarira ati uyo
ana imani ya kuponywa.
arafise ukwizera ko gukira.
Sikiliza nikwambie, kama huyu alikuwa na imani ya kuponywa,
Umviriza ndakubwire, nimba uyo arafise ukwizera ko gukira,
kumbe kuna mwingine hana imani ya kuponywa,
kumbe hariho n'uwundi adafise ukwizera ko gukira.
anabebelea matatizo yake,
Yeguye imitwaro yiwe,
anamzingishia Mungu kwamba ni mapenzi yake.
akemeza yuko ari Imana,
Kumbe shida ni yake, hana imani ya kutoka kwenye tatizo,
ariko kandi ingorane ni ziwe, nagomba kuva mu ibyo bihe.
amezoelea matatizo.
Azi aramenyereye ibibazo.
Bwana sifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe,
Bwana sifiwe. Nasema Bwana sifiwe.
Yesu nashimwe.
Lazima uwe na imani,
Ni ngombwa ubane ukwizera,
lazima uwe na imani.
ni ngombwa ubane ukwizera.
Na imani ziko nyingi ndani ya Yesu, inategemeana na jinsi unavyomjua Mungu.
Ukwizera kuriho kwinshi, hariho ukwizera kwa Yesu. Bitegerezwa bivana n'uburyo umutahura Imana yaguhaye kugeza he, cyangwa wewe ninde?
Amekupangia kiwango gani? Wewe ni nani? Lazima ujijue wewe ni nani, ni mheshimiwa kiasi gani.
Bitegerezwa yuko witahura wewe urinde, ubahwa gute?
Wengine wametembea kama waheshimiwa,
Abandi barizera yuko ari abanyacyubahiro,
wanafanya maigizo ya uheshimiwa.
bagaca bigira yuko ari abantu b'icyubahiro.
Yaani hata wakati wa kumwimbia Mungu wanaimba kistaarabu, kwa sababu ni waheshimiwa.
Naho abagiye kuririmbira Imana baririmba ku bwitonzi kubera ari abantu b'agaciro.
Lakini kwa kawaida ukimfuatilia huyu mtu hana kitu, hata pesa hana, hata imani yenyewe hana, kwa sababu hiyo heshima,
Ariko mu bisanzwe ukurikiranye uyu muntu nta kintu kirimo, n'amahera ntafise, n'ukwizera ntako afise, kubera ibyo biciro, icyo cyubahiro, icyubahiro ufise muhira,
heshima ulionayo nyumbani, heshima ulionayo kazini, heshima ulionayo kwa jamii,
icyubahiro ufise ku kazi, icyubahiro ufise mu mubano, ntushobora kwizana ku Mana.
huwezi kuileta kwa Mungu. Acha ibakie huko.
Reka bigume iyo nyene.
Lakini tukifika kwa Mungu, wote kama ni kuanguka tuanguke,
Ariko tugeze ku Mana, twese nimba ari ukuryama turyame,
maana Mungu peke yake ndiye mwenye heshima, ndiye aliye na mamlaka juu ya maisha yetu.
kuko Imana yonyene ifise icyubahiro kandi n'imyigenge yacu.
Mungu akisema tusiwepo, hatuwezi kuendelea.
Imana ivuze ntitubeho, n'ukuri ntitubaho.
Huyo anastahili heshima zote.
Uyu akwiye icyubahiro n'icyubahiro byose.
Acha kutengeneza heshima ya bandia.
Reka gukora icyubahiro cyo kwikorera.
Kwa namna fulani nawapongeza Warundi, mko vizuri,
Ariko kandi umwanya wundi ndabakeza Abarundi, muri meze neza, ndabakeza cyane.
hongereni sana. Naona mpaka wazee wanaimba kwaya.
Ndabona n'abatama bararirimba korale.
Tanzania hawaimbi.
Itanzania ntibaririmba,
Wanasema kuimba ni vijana vijana tu.
bavuga kuririmba n'urwaruka n'urwaruka gusa.
Lakini sisi ni waheshimiwa, hatuwezi kuimba imba.
Twebwe turi abanyecubahiro, ntitushobora kuririmba ririmba.
Kumbe ni upotofu,
Kumbe barazimiye,
ni upotofu.
barazimiye.
Nataka nikwambie, ukiwepo kanisani, fungua moyo wako, usikilize kile kinachotajwa, yale
Ngomba ndakubwire, uri mu rusengero, ugurura umutima wawe, wumvire ikigiye kiravugwa,
Mungu anasema na wewe.
N'abo bantu Imana iravugana nawe.
Haitatokea na wala haijawahi tokea na haitatokea kwamba Yesu atakuja Rusesa kuhubiri.
Ntibishobora kubaho kandi ntibizoshobora kubaho kandi ntibizobaho kugira Yesu azoza mu Rusesa gusigura.
Haitatokea.
Ntikizobaho.
Unapaswa kujua
Bitegerezwa utahure
Ni nani ambaye Mungu amemchagua asimame badala yake.
ninde yatoranijwe n'Imana kugira ahagarare mu gishingo ciwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Labda ningeuliza kidogo.
Ndagomba ndabasabe gatoya.
Siku moja Yesu kama angeamua kutoa mwaliko,
Igihe kimwe Yesu yogombye gutanga ubutumire,
basi akaomba tu,
akavuga
akaomba na kusema naomba nije kuhubiri Rusesa.
ati ndasabye nze gusigura mu Rusesa.
Unajisikiaje?
Wobyumva gute?
Yaani Yesu huyu tunayemwabudu
Uyu Yesu twizeye
akasema naomba nije kuhubiri Rusesa.
akavuga ndasabye nze gusigura mu Rusesa.
Mimi nadhani huko anakotokea watu wangetandaza vitenge
Mukuri je ndibaza iyo baheseruka abantu botandaza impuzu mu nzira bagasasa
Ili Yesu apite hapo.
kugira Yesu ace ngaho.
Naomba nikukumbushe kitu, kwamba Yesu hawezi kuja,
Ngomba ndakwibuka ikintu kimwe, yuko Yesu atashobora kuza,
lakini Yesu yumo ndani ya pasta.
ariko kandi mwibuke Yesu ari muri pasiteri.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
yeyote asiye na macho ya kiroho,
umuntu wese adafite amaso ya mpwemu
atamwangalia katika hali ya kawaida.
azomuraba mu bisanzwe,
Na wengine wanakosea.
abandi nabo bakaca bakora nabi.
Mshike mkono jirani yako, mwambie kuna wengine wanakosea.
Fata ukuboko mugenzi wawe umubare ati hari abantu bakora nabi,
Wanakosea, wanakaa kikao, wanazungumza mambo ya mchungaji,
baca bicara ibyicaro bayaga inkuru z'umupasitori,
wanaanza kumteta.
batangura kumuvugavuga.
Hawa watu wamo kanisani,
Kandi abo bantu bari mu ishengero,
Sijui Yesu atawaponya saa ngapi.
sinzi yuko Yesu azobakiza ryari.
hata wakija kanisani ndio hao wanasinzia.
Nibo baba baje mu ishengero bamwe baza guhunikira,
Maana kwao anayoyaongea mchungaji hayana maana.
kuko biba bivugwa na pasitori kuri we nta gaciro bifise.
Wanamsubiri Yesu aje aseme.
Barindiye Yesu kugira aze avuge.
Yesu atakuja kusema nini?
Ni iki Yesu azoza kuvuga?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Naomba nishauri kitu.
Ngoma nabafashe ikintu kimwe.
Mungu akikujalia kuona,
Imana niyo yaguha agace ko kubona.
Mungu akikujalia kuwa na imani ya kutosha,
Imana niyo ukwizera guhagije,
imani ya kuponywa.
ukwizera ko gukizwa,
Kuponywa akili,
gukizwa ubwenge,
ponywa uwezo wa kutambua mambo.
gukizwa ububasha bwo gutahura ibintu.
Kuna watu ambao wanafurahi sana
Harimo abantu banezererwa cyane
wakimwona mchungaji hata kanguo hana,
babonye pasiteri n'impuzu atagira,
kukiwa na viraka viraka,
hariko impuzu barateye ibiraka,
anasema huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli,
bavuga ati uyu ni umukozi w'Imana koko,
amejitoa kweli kweli,
aritanga
kwa kweli ni mtumishi wa Mungu.
mukuri ni umukozi w'Imana.
Kuna wengine wanafurahi,
Harimo abandi banezererwa
wanaona hata akipanda baiskeli
nawe yaba yuriye ikinga,
Anasema oh, huyu ni mtumishi wa Mungu.
bakavuga ati mukuru uyu ni umukozi w'Imana.
Sijajua hiyo heshima ndiyo ya Yesu.
Sinzi yuko icyo cyubahiro ko ari icya Yesu.
Paulo akamwona mtu mwenye imani ya kuponywa.
Pawulo arabona umuntu afite ukwizera ko gukira.
Na mimi naomba niseme upone katika jina la Yesu.
Nanjye ngo mvuge ukizwe mu izina rya Yesu, ukizwe ubwenge bwawe,
Ponywa akili yako, ponywa uwezo wa kugundua mambo.
ukizwe ububasha bwo gutahura.
Hata kama tunaweza tukampongeza,
Naho twomukeza,
lakini yakawa maneno
yakaba amajambo gusa, nta na kimwe ashobora gufasha.
hayawezi kusaidia chochote. Familia yake haiwezi kula maneno.
Umuryango we ntushobora kurya amajambo.
Lazima tubadilike.
Ni ngombwa duhinduke.
Haleluya.
Haleluya.
Wangapi wananielewa?
Ni bangahe bantahura?
Wangapi wananielewa?
Ni bangahe bantahura?
Ponywa ufahamu wako.
Ngo ugurure gutahura kwawe, ugurure ubwenge bwawe, Upige intambwe.
Ponywa akili yako. Upige hatua. Ukisoma vizuri katika Injili ya Mathayo,
Ugiye gusoma mu butumwa bwiza bwa Mariko na Matayo,
hapo hatusomi, lakini sura ya 25,
ahandi tuza kuhasoma, ariko igice cya 45,
Biblia inaniambia kitu.
Bibiliya iravuga ikintu kimwe.
Kuanzia mistari ya 40
Guhera ku murongo wa 40, havuga ati:
inasema ya kwamba kuna wakati Yesu atabagua kondoo na kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi.
Nicyo cyagihe Imana izotandukanya intama, impene n'intama, impene.
Sikiliza haya maneno magumu,
Ayo ni amajambo akomeye,
maneno yanayotisha.
n'amajambo ateye agahinda.
Anasema wale walioko mkono wa kushoto,
Avuga ati bajya bari mu bumoso, arababwira: genda muri wa muriro,
anasema nendeni katika moto, kwa sababu nalikuwa na njaa, hamkunipa chakula, nalikuwa uchi, hamkunipa nguo, nalikuwa mgonjwa,
kubera ndari nshonje, ntimwangaburiye, ndari gusa, ntimwanyambike, nari ndwaye, ntimwaje kundaba.
Kuja kunitazama. Ndipo watauliza,
Nicyo gihe bazobazanya: Mana, ni ryari twakubonye?
Bwana, wapi tulikuona? Namna gani?
Mu gihe icyahe?
Ukiwa unang'aa namna hii,
Uhavuga uku,
ukiwa unang'aa namna hii,
uhawe usuku ukayangana.
atasema,
Azovuga:
kadiri mlivyowatendea wale wadogo zangu,
ibyo mwakoreye bajya bari munsi y'abandi, mwabikoreye jewe.
mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Mungu akusaidie na Mungu atusaidie.
Imana igufashe, Imana igufashe.
Safari yetu ni ngumu.
Urugendo rwacu ruragoye,
Safari yetu inatisha.
urugendo rwacu rurateye agahinda.
Nimekuwa na miaka ya kutosha sasa.
Arageze mu myaka ihagije gato,
Hakuna kitu naweza nisielewe.
nta kintu na kimwe ntushobora gutahura.
Mpaka leo hii nina miaka 30 nikiwa mchungaji.
Kugeza aya mango arafise imyaka 30 ari umukozi w'Imana, pastori.
Naelewa,
Ndatahura, ndabonye byinshi.
nimeona mengi. Ninapomsoma Musa,
Igihe nize ibintu bya Mose,
Musa aliongea na Mungu.
Mose yarayaze n'Imana.
Lakini je, Musa alifika Kanaani?
Mbega Musa yarashitse yariko aja?
Kilichosababisha asifike.
Ni ikihe cyatumye atashika?
Tunaweza kufurahi,
Turashobora kunezerwa, ariko kimwe cyo naho abakozi b'Imana
lakini ninachojua watumishi wa Mungu wana machozi.
barafise amarira.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Roho Mtakatifu atusaidie kugundua haya.
Mpwemu Yera adufashe gutahura ibi bintu.
Ukiwa na kitu msaidie.
Nimba ufise ufashe, ubahe intege,
Mtie moyo. Mtie moyo mtumishi wa Mungu.
ubahe intege umukozi w'Imana.
Mungu na atubariki.
Imana iduhezagire.
Uwe na imani ya kuponywa.
Ubane ukwizera ko gukira,
Uwe na imani ya kuponywa.
ubane ukwizera ko gukizwa, utahure ubutahuzi bwawe.
Ponywa ufahamu wako. Mungu na atubariki.
Imana iduhezagire.
Niombe nimshukuru Mungu.
Sabe nsenga Imana.
Kila mmoja
Umuntu umwe
mwambie Mungu akusaidie.
barira Imana igufashe.
Ni kweli kuna watu wamekuwa wakifanya wakiwasaidia watumishi wa Mungu.
Niko harimo abantu bagerageza gufasha abakozi b'Imana.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Lakini wewe ambaye bado huelewi,
Ariko kandi wewe utaratahura,
fungua mlango wako wa baraka,
ugurura urugi rwawe
ili Mungu akusaidie, ili Mungu akuponye,
kugira Imana igufashe, kugira Imana igukize.
Funika macho yako tuombe Mungu.
Tunamika amaso yacu dusenge.
Lakini sema maneno haya, E Bwana Yesu.
Ariko kandi vuga aya majambo: Yesu Mana,
Sema, E Bwana Yesu,
e Bwana Yesu,
ninakuja kwako,
ninakundi imbere yawe,
unisaidie uelewa wangu,
umfashe gutahura,
nikutumikie
ndagukorere
bila kupita pembeni,
ntarenze ku ruhande,
nikiwasaidia watumishi wako.
mpaye mfashe abakozi